Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tambihi kuhusiana na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo niliitaja jana. Qala alayhi salatu wassalam, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Tambihi ni kuhusiana na maana yake ambayo wanachuoni wameitaja kurekebisha baadhi ya makosa katika darasa ya jana. Qala alayhi salatu wassalam, idha aqbala al-laylu min hahuna. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hiyo anasema idha aqbala al-laylu, pindi unapoelekea usiku, min hahuna, kutokea upande huu, kwa maana upande wa min jihati al-mashriqiyya, kutoka upande wa mashariki. Wa adbara an-naharu min hahuna, na ukatupa mgongo kutoka upande huu, min jihati al-maghrib, kutoka upande wa magharibi. Faqad afta wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im, na wakati huo jua likazama, basi atakuwa amefuturu yule mfunguaji. Hiyo ndiyo maana sahihi iliyokuja katika hadithi hiyo ya Mtume alayhi salatu wassalam, sio kama jana tulivyofasiri kwamba usiku na mchana vyote vimetokea upande wa magharibi. Ni kwamba pindi mchana unapotupa mgongo unakuwa ni katika upande wa magharibi, na usiku unapoelekea unatokea upande wa mashariki. Hiyo ndiyo maana sahihi ya hadithi. Qala Sheikh Al-Usaymi hafidhahu Allah Ta'ala, qala wa amma akalatu as-sahar faqala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tasaharu fa inna fi as-sahuri baraka, ay kulu at-ta'ama fi as-sahar fa inna fi as-sahuri baraka. Sheikh anaelezea kheri ambayo inapatikana katika mtu kula daku, katika ulaji wa daku, kama ilivyotangulia jana kwamba shekhe ametaja kheri ambayo inapatikana katika uwaishaji wa kula futari. Qala wa amma akalatu sahar, shekhe anasema ama ulaji wa daku, ulaji wa wakati wa daku. Faqala fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema katika ulaji huo Mtume alayhi salatu wassalam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika katika daku kuna baraka. Kala ay kulu ta'ama fi sahar, maana ya tasaharu, kuleni chakula katika wakati wa sahar, wakati wa daku, theluthi ya tatu ya mwisho ya usiku. Fa inna fi sahuri baraka, hakika katika daku kuna baraka. Qala wa barakatan, na hili neno baraka ambalo Mtume alayhi salatu wasalam amesema, amelitamka katika hadithi, kala nakratun, ni lafudhi yenye kuenea. Qala wa nakratu fi kalami al-arab, Sheikh anasema na lafudhi ya nakra, lafudhi yenye kuenea katika maneno ya Waarabu, tufidu al-kathra, lafudhi hii inafidisha wingi. Fahiya barakatun kathiratun, nazo ni baraka nyingi. Kwa maana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi aliposema hakika katika daku kuna baraka, ametumia lafudhi ambayo inaenea, haihusishi baraka moja kinyume na nyingine. Shekhe akafasiri kwamba panapotumiwa neno hili ambalo ni lenye kuenea lina maana ya linafidisha, linatoa maana ya kujulisha wingi. Ndiyo maana akasema fahia barakatun kathira, nazo ni baraka nyingi, kwa maana hakika katika daku kuna baraka nyingi, sio moja au chache. Qala wasahuru fihi barakatun, Shekhe anasema na daku, katika hiyo daku kuna baraka. Min jihati anna al-abda yaqumu ilayhi fi waqtin fadil, kwa upande wa kwamba hakika mja yaqumu ilayhi, anasimama kuielekea daku hiyo, fi waqtin fadilin, Katika wakati wenye fadhila, wakati bora. Wa huwa waktu sahar, nao ni wakati wa sahar, wakati wa daku, kwa maana theluthi ya mwisho ya usiku. Waqad qala Allahu azza wa jalla, na hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala, madihan almustaghfirina fihi, hali ya kuwasifia wale wenye kutaka msamaha katika wakati huo. Wabil ashari hum yastaghfirun, Allah anasema kuhusiana na waumini ambao wanamtaka msamaha, wabil ashar, na wakati huo wadaku, hum yastaghfirun, wao wanataka msamaha. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amesifia wakati huu kwamba ni wakati ambao waumini wanamtaka yeye msamaha. Qala wa min jihati anna al-abda yubadir ila ta'ati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na vile vile daku ina baraka kwa upande ambao hakika mja yubadir ila ta'ati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mwenye kupupia kumtii mtume alayhi salatu wassalam, fi qawlihi tasaharu, kumtii mtume alayhi salatu wassalam katika kauli yake aliposema tasaharu, kuleni daku. Kwa maana yule ambaye miongoni mwa baraka ambazo zinapatikana katika kula daku au katika chakula cha daku ni kwamba yule mtekelezaji wa ulaji wa daku anakuwa amemtii mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha sisi kula daku. Qala wa min jihati anna al-abda yuqawi badanahu, na upande mwingine ni upande wa kwamba hakika mja yuqawi badanahu, anaupa nguvu mwili wake. Kwa maana anapokula daku, miongoni mwa baraka, kwa maana kheri ambazo zinapatikana katika ulaji wa daku ni mtu kuupa nguvu mwili wake. Fayakunu qadiran ala an yatiya bisiyamihi ala akmal wajhin, anakuwa huyu mja qadiran, ni mwenye uwezo, ala an yatiya bisiyamihi, juu ya kuileta funga yake, kwa maana kuitekeleza, ala akmal wajhin, kwa namna ambayo ni ya ukamilifu. Kwa maana mja ambaye anakula daku, ikiwa yeye akila daku mwili wake unapata nguvu, unapata nishati, la shaka kwamba atakuwa ana uwezo wa kuitekeleza ibada yake ya funga kwa namna ya ukamilifu. Kivipi? Mathalan, ikiwa ana nguvu atapata uwezo wa kusoma Qur'ani muda mrefu, atapata uwezo wa kuswali sunna kwa sababu mwili wake una nguvu. Ama ikiwa hana nguvu, atakuwa ana uvivu wa kutekeleza baadhi ya ibada ambazo zimetiliwa sheria, zimetiliwa mkazo katika mwezi huu wa Ramadhani. Qala wa hadhihi anwa'un min albarakat allati fi sahur. Sheikh anasema na hizi ni aina mbalimbali katika baraka nyingi, allati fi sahur, baraka ambazo ziko katika daku. Wal maqamu la yas'u lilihatati biha, anasema na hichi kisimamo cha kutaja kheri au baraka ambazo zinapatikana katika daku, hichi kisimamo hichi la yasau, hakitoshelezi, lilihatati biha, kuzunguka na kudhibiti hizo baraka ambazo zinapatikana katika daku. Qala walakinna almaqsuda, Sheikh anasema lakini makusudio, an ta'lama anna ash-shar'a i'tana bil akli wash-shurbi fi siyam, makusudio ni wewe ufahamu kwamba hakika sheria i'tana, imetilia umuhimu, bil akli washurbi fi siyam, imetilia umuhimu jambo la kula na kunywa katika funga. Kama i'tana bil imsaki anhuma, kama sheria ilivyotilia umuhimu jambo la wewe kujuzuia na hivi viwili, kwa maana kujuzuia na kula na kunywa. Yani sheria katika mwezi huu wa Ramadhani imetilia umuhimu jambo la watu kujuzuia kula na kunywa, na vile vile imetilia umuhimu jambo la watu kula na kunywa. Qala wa baraza hadha al-i'tina'u, na ikadhihirika huu utiliaji wa umuhimu, bilhathi ala al-aklataini, kwa kuhamasisha juu ya ulaji huu wa aina mbili, yani ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku. Fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, katika kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, la yazalu nnasu bikhairin, hawataacha watu kuwa katika kheri, ma ajjalu alfitra, maadamu wanawahisha kufuturu.
Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile katika kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika katika daku kuna baraka. Na kama ilivyotangulia kwamba albaraka bimaana kathratil khair, baraka kwa maana ya wingi wa khairi. Ukiambiwa kitu fulani kina baraka au kitu fulani kimebarikiwa, kwa maana kina khairi nyingi. Baraka kwa maana kina khairi nyingi, ndiyo maana ya baraka. Qala wa mujibu al-i'tina'i bihima, na kile ambacho kimewajibisha kimepelekea al-i'tina'i bihima, kutilia umuhimu hivi viwili, yani jambo la kuwaisha kufuturu na jambo la kula daku. Annahuma faisalun baina siyami hadhihi al-umma wal ummati al-ghadabiyyati wad-dhalaliyya al-yahud wan-nasara. Kilichopelekea kutilia umuhimu aina hizi mbili za ulaji, Sheikh anasema annahuma, ni kwamba hakika aina hizo mbili, faisalun ni kipambanuzi. Faisal kwa maana ni kipambanuzi, kitenganishi, kitofautishi. Baina siyami hadhihi al-umma, ni kipambanuzi kitofautishi baina ya funga ya umma huu, yani umma wa Mtume alayhi salatu wassalam, wal ummati al-ghadabiyya wadh-dhalaliyya, na umma wa kighadhabu wa kipotevu, yani kwa maana umma ulioghadhibikiwa, umma uliopotezwa, al-yahud wan-nasara, nao ni mayahudi na manasara. Kwa maana vitu hivi viwili vimetiliwa mkazo na sheria. Kilichopelekea kutilia mkazo ni kwamba hivi viwili ni vipambanuzi baina ya funga ambayo inawahusu wafuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana wafuasi waliokubali da'wa yake na wafuasi ambao wanatakiwa walinganiwe waikubali da'wa yake, kwa maana umma wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na vile vile ni kipambanuzi baina ya funga ya wale waliokuwa kabla yetu, alyahudu wan-nasara. Kwa maana vitu hivi viwili vinatofautisha baina ya ibada yetu ya funga na ibada ya funga ya wale waliokuwa kabla yetu. Ndiyo maana sheria ya Uislamu ikatilia umuhimu vitu hivi viwili. Qala fa inna Allah azza wa jalla lamma qala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Pindi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu, mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh akhbarana bi anna siyama, ametupa habari sisi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakika funga kama furudhu alaina, kama ilivyofaradhishwa kwetu sisi, huwa mafurudhun ala man taqaddamana, vile vile imefaradhishwa juu ya wale waliotutangulia, min alyahudi wan nasara, katika mayahudi na manasara. Walakin Allah azza wa jalla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lana fil fitr, ametujalia sisi katika ufunguaji wasaur, na katika daku, ma yahsulu bihi, kile ambacho kinapatikana kupitia kitu hicho, alfarqu bainana wa bainahum, tofauti baina yetu sisi na wao. Yani Allah amejalia katika huu ufunguaji wetu sisi na ulaji wetu sisi wadaku, kuna kitofautishi baina yetu sisi na wale waliokuwa kabla yetu. Mathalan fil fitr, katika ulaji wa daku, wale waliokuwa kabla yetu katika ulaji wa futari, wale waliokuwa kabla yetu kanu yufturun hina ma yadhharu an-nujum au tadhharu an-nujum, wao walikuwa wakifuturu pindi nyota zinapodhihirika. Kwa maana wakati wao wa kufuturu ulikuwa nyota zikidhihirika ndio umefika wakati wa kufuturu. Tofauti na sisi. Sisi Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyotangulia hadithi kwamba wagharabati shams faqad aftara as-saim, na jua linapozama, kwa maana qarsu shams, napozama mviringo wa jua, basi hakika mfunguaji atakuwa amefuturu. Hiyo ni mojawapo ya tofauti.
Kwa maana ufunguzi wetu sisi wafunga na wale waliokuwa kabla yetu, wao walikuwa hawawahi kufuturu kama sisi. Sisi tumewekewa sheria kwamba inapendeza katika sheria sisi kuwahi kufuturu, bali kufanya hivyo ndio kubakia kwetu katika kheri. Na ndiyo maana wanachuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa juu yenu funga kama vile walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yetu. Wanasema wajhu shaba, namna ya kufananisha funga yetu na ya wale waliokuwa kabla yetu, min nahiyati alwujub, ni kwa upande wa uwajibu. Yani funga yetu sisi na ya wale waliokuwa kabla yetu zimefanana, kwa sababu Allah ametumia kafu tashbih, kafu ya kufananisha. Amesema kama, hii kafu kama inaitwa kafu tashbih, ni kafu ya kufananisha. Sasa wanachuoni wanasema Allah ametumia kufananisha funga yetu na ya wale waliokuwa kabla yetu min nahiyati alwujub, kwa upande wa uwajibu, kwa maana ni wajibu juu yetu funga kama vile ilivyokuwa wajibu kwa wale waliokuwa kabla yetu. La min nahiyati alkayfiyya wathawab, wanasema wanachuoni sio kwa upande wa namna ya ufungaji na thawabu, yani malipo yake. Yani funga yetu imefanana na wale waliokuwa kabla yetu kwenye upande wa kufunga tu, lakini sio katika upande wa kwamba namna ya ufungaji wetu na wale waliokuwa kabla yetu ni sawa, au namna ya ulipaji wa thawabu, malipo ya mtu mfungaji wa umma Muhammad na wale waliokuwa kabla yetu ni sawa. Hapana, mfanano wa funga yetu na ya wale waliokuwa kabla yetu ni kufanana kwenye uwajibu tu, sio kwenye mambo mengineyo. Qala fa amma fil fitr, fa amma fil fitr, amma katika kufuturu, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yazalu ad-dinu dhahiran, haitaacha dini kuwa iko dhahiri, ma ajjala an-nasu al-fitra, maadamu watu wanawaisha kufuturu, lianna al-yahuda wan-nasara yuakhirun, hilo ni kwa sababu mayahudi na manaswara wao wanachelewesha, kwa maana wanachelewesha kufuturu. Rawahu Abu Daud wa isnaduhu hasan. Hadithi hii amepokea al-Imam Abu Daud na isnadi yake ni nzuri. Qala wa amma as-sahur, hii ni tofauti. Hadithi hii Sheikh ameileta kuonyesha kwamba sisi tumetofautiana na Mayahudi na Manaswara katika jambo la ulaji wa iftari, kwa sababu amesema sheria ya Uislamu imetilia umuhimu jambo la kufuturu na jambo la kula daku. Hilo ni kwa sababu jambo la kufuturu na kula daku katika umma wa Muhammad ni kipambanuzi baina yetu sisi na wale waliokuwa kabla yetu. Ina maana madhumuni ya kuleta hadithi hii ni kuthibitisha kile ambacho amekisema kwamba la yazalu dinu dhahiran. Mtume alayhi salatu wassalam anasema haitaacha dini kuwa iko dhahiri, ma ajjala an-nasu al-fitra, maadamu watu wanawaisha kufuturu, lianna al-yahuda wan-nasara yuakhirun, hilo ni kwa sababu mayahudi na manasara wao wanachelewesha, kwa maana wanachelewa kufungua. Qala wa amma as-sahur, ama daku, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume alayhi salatu wassalam amesema faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab akalatu sa'ar. Anasema kipambanuzi kilichokuwa baina ya funga yetu na funga ya wale waliopewa kitabu ni ulaji wa daku au ulaji wa wakati wa daku. Hizi ni hadithi mbili ambazo zinathibitisha kwamba ulaji wa iftari na ulaji wa daku umetofautiana na ulaji wa wale waliokuwa kabla yetu, kwa maana ulaji wetu ni tofauti na wale waliokuwa kabla yetu, na ndiyo maana sheria ya Uislamu imetilia mkazo na umuhimu sisi kula daku na kula futari. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.